Tabora, karibu Toronto.
Sisi kama TUWASA tumeshiriki katika maonyesho ya Nane Nane kanda ya Magharibi, lakini hasa kubwa kwetu sisi tunataka kuonyesha namna gani tuna mchango mkubwa kwa wananchi kuweza kufanya shughuli za kiuchumi, kilimo, mifugo na zingine. Tunawapatia maji safi na salama na ya kutosha kwa wakati, wanaweza kuchukua muda mwingine kufanya mambo mengine ya kiuchumi. Hawatumii tena muda mrefu kutafuta maji kwa umbali mrefu. Na hasa tumeeleza kama masuala mazima ya kuchota maji kwenye magati. Sasa hivi anaweza akachota maji muda wote anaojisikia kwa kutumia token hii.
Tumekuja kwenye maonesho haya ya Nane Nane kuonyesha mambo mbalimbali na kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali na mabadiliko katika sekta nzima ya maji, hasa kwa sisi TUWASA. Tumejua na teknolojia mbalimbali ikiwemo mfumo huu mpya unaitwa prepaid water meters ambao tunafunga kwenye magati ama water domestic point ama vioski kwa lengo la kumrahisishia mchotaji. Zamani hapo awali wakati watu wanaenda kuchota maji kwenye vioski, kulikuwa kuna mawakala wetu ambao lengo lao kubwa ilikuwa ni kusimamia mauzo pamoja na makusanyo kwenye hizo water vioski wetu. Sasa basi tulikumbana changamoto mbalimbali kwa hao wauzaji. Kama tukikumbuka hapo awali, ilikuwa huyu muuzaji anakuwa na limits kwenye masuala mazima ya mauzo, kwamba ukifika muda fulani yeye hataendelea kuuza, basi huduma ya maji itasitishwa. Lakini kupitia mabadiliko ya teknolojia hii hapa tumeamua kuleta mapinduzi makubwa. Navyozungumza hivi sasa, mteja ana uwezo wa kuchota maji masaa 24 bila kuwa na wakala, bila kuwa na mtu yoyote pale kwenye hiyo kioski. Anachotakiwa kuwa nacho ni hii token ambayo ataweka kiasi cha fedha kwenye hii token, kisha baada ya hapo atakwenda kwenye huu mfumo na kupachika hapa token. Taarifa zake muhimu zita sense kwenye hii flow sensor. Hii flow sensor ikirealize kwamba malipo yamepokelewa na hii token ina kiasi cha fedha, basi hii motorized valve itafunguka na kuweza kutoa maji.
Naitwa Fredi Fredi, niko maeneo ya Ipuli Mnadani, sehemu ambako kuna banda la TUWASA na RUWASA mkoa wa Tabora. Kiukweli huduma zao ni nzuri, nimejifunza vitu vingi sana. Mfano kama nilikuwa sijui kusoma mita, nimejua kusoma mita, namna ya kulipia maji, wamenielekeza watoa huduma hapa mnadani. Of course nimejifunza vitu vingi sana, na nawaomba wananchi na Watanzania wote wanaopenda kufika katika mnada huu wa maonyesho ya Nane Nane hapa Ipuli mjini Tabora, wafike katika banda la TUWASA wajifunze mambo mengi. Na kuna watu kama mimi ambao walikuwa hawajui namna ya kulipa maji, namna ya kusoma mita, waje wakaribie banda hili hapa la TUWASA, watajifunza mambo mengi na wanaamini watajua kama nilivyojua mimi kusoma na kufanya mambo mengine kuhusu maji.
Faida kubwa tulioiona kwa hii ni kuwarahisishia wananchi wetu kuweza kupata huduma ndani ya masaa 24 bila kizuizi, bila uwepo wa mtu yoyote pale kwenye gati. Pia imewasaidia watu wengi sasa kwenye maeneo ya kilimo, ilikuwa wanapata changamoto ya maji kwa kuwa kulikuwa kuna vizuizi vingi sana. Ule mtu unakuta kuna foleni, ule mtu mara hayupo, mara amefunga ametoka. Sasa hiyo ilikuwa inafanya wananchi wanachukua muda mwingi kudili kwenye masuala ya maji na kuacha shughuli zingine za kiuchumi kuto kuendelea. Lakini kupitia mfumo huu umerahisisha, mwananchi ana uwezo akachota maji kwa haraka na akaenda akawa na uwezo wa kuendelea na shughuli zake zingine za kiuchumi ikiwemo kilimo na shughuli zingine za kiuchumi. Hizi token zinapatikana katika ofisi zetu za TUWASA na zinagawiwa kwa bure kabisa bila gharama yoyote. Kwa mara ya kwanza utapata bure na zinapatikana kwa wananchi wa eneo husika. Kama wewe unaishi Manoleo, basi utapatiwa. Tunaamua kufanya hivyo kwa ajili kuwanufaisha wananchi wa eneo husika. Kama tunavyojua, kila mradi unapokuwa eneo husika inalazimu mwananchi wa eneo husika anufaike na mradi huo. Kwa sasa tunawalenga sana hasa hasa wananchi wa eneo husika na tunawapatia bure tu. Yeye tukishamsajilia akishakipata, yeye anachokifanya tu ni kuweka fedha kama anavyofanya manunuzi mengine kwenye huduma za kifedha, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa. Anaweza akaweka kiasi cha fedha humu, Basi akaendelea na huduma. Ndugu mwandishi, hai hapo unaiona mbele ni solar panels, ambayo hiki ndo chanzo cha nishati kwenye mfumo huu. Maana hadi maji yaweze kutoka lazima kuna transformation za energy kutoka electrical energy kwenda kwenye mechanical energies, na lazima tuwe na chanzo cha energies kwenye huu mtambo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.